Unaiacha mwanangu nyumba ambayo umeizoea, uliozaliwa, ulipokuwa hapa mwanangu. Asema ila wakrin lam taarifihi, unakwenda kukaa kwenye nyumba usiyoijua. Mwanamke, mtoto mwenye dini, sio wale ambao nyumba haijua kabla hajaposwa. Wapo hapo shekhe, wapapo hawapo. Nyumba ijua mwana wa kike alivyokuwa balaa kabla hajaposwa. Hata ukimpa maneno haya atamsaidia. Wewe mwambie mwanangu, uenda kwenye nyumba usiyojua, akwambia unasubutu, nishalala pia. Maneno yanafurahisha lakini yanaumiza. Allahu musta'an. Wenda kwenye nyumba ambayo huijui mwanangu. Nasikia mwanangu, wenda kwenye nyumba kwenu hapa vipembe vyote vivijua, mtungi uko wapi, sijui kabati liko wapi, kibakuli cha bluu anachokipenda babako kiko wapi, vyote unajua. Sasa wenda kwenye nyumba hujui chochote. Ndio wenda mwanangu hivyo. Halala mwanangu, chonde chonde mwanangu. Maneno mazuri yanaingizwa, nakupenda mwanangu, ndio unaondoka hivi. Ehe, asema waqarini lam taalifihi, wenda kwa rafiki ambaye hujamzoea. Lakini kuna watu rafiki ashamzoea na ashamtukana na ashampiga makofi. Mwanangu, wenda kwa rafiki ambaye hujamzoea, nyumba huijui, hujawahi kuikanyaga ikoje, na rafiki ambaye hujamzoea, haja kugusa, haja kudara, haja nini, waenda kule. Ehe, fa asbaha bimulkihi alayki raqiban wa malika. Sasa atakuwa huyo rafiki ambaye hujamzoea, atakuwa wewe utakuwa kwenye milki yake, chini ya mamlaka yake, alafu yeye atakuwa ni kama vile bosi wako, ni rafiki yako, ndio kila kitu, anakuangalia wewe kila kitu. Kwetu sisi ndio basi tena, ndio ushatoka. Sisi tukisema Zainabu njoo, naye akisema Zainabu njoo, natakiwa ende kwa yule, sio kwetu. Ndio unaenda huko mwanangu. Ehe, haya, cha kufanya ni nini? Sasa anaambiwa mambo ambayo yatamwathiri nani? Yatamwathiri mumewe, ili akae naye vizuri, asipate shida, akamkamate mume. Si mwataka kukamata waume nyinyi? Buzi na lichuna ndio ana haambiwi nenda kwenye tuna kamba tu tu sanga ndima sanga vyozo tu tu. Anaambiwa maneno ambayo akiulizwa atakuja sema si mzizi si rizi, moyo wake umeridhi. Na ni mambo tu, sio kwenda kwa waganga, kwenda lete fulana yake, lete nguo yake ya ndani, lete mate yake, mtatuua, mtatuua. Mtu anapaliwa na chakula kile unapaliwa, kumbe ni vidubasho ulivyowekewa. Wanaume tusome sana muawidhatain, wallahi. Tena wasivyokuwa na huruma, kuna kitu hilo limbwata ukisoma kwenye vitabu vya kishirikina hivyo au mali, astaghfirullah alazim, jamani jamani, na yafanywa wallahi. Kitabu unasoma, tunapita kusoma kuangalia zingine kuchungulia ili ujue shari. Kuna sahaba wenzake walikuwa wanauliza kheri tu, ambia wewe kwa nini unauliza shari? Yeye kaza kuuliza shari tu. Zake watu wanauliza mambo ya kheri, yeye kuuliza shari. Ambia kwa nini? Nasema nataka ya Rasulullah nijue shari ili niiepuke. Nisipoijua nitashindwa kuepuka. Sasa watu wengine wanapita, mimi napita kwenye vitabu naona nyama yachukuliwa, nyama inatiwa kwenye huko Baghdad, inawekwa, mtu alala nayo ile mpaka asubuhi, alafu wajawekewa shekhe kwenye kitabu. Ukimfanyia hivi, siseme siko ndio nafundisha bure. Nywele zafanyiwa mambo zile akaekewa mume. Umeshindwa weko. Wanaume wana nini kwa wanawake? Sisi kwa wanawake hatuna chochote, ni kutujulia tu basi, hatuna lolote. Sisi watu mpaka sawa wazazi wao jamani, mpaka mtu anaambia utakwenda dini kumsalimia mama, mpaka useme wewe au tende wote, jitu limezubaa, hakuna uchawi wala mambo tu anafanywa na mtoto wake.
Mahaba sio mchezo, ni wazimu ule. Ukimpenda mtu, ukipenda chongo, ndio kumroga mwenzako bwana, kila kikaa tumbo la unguruma tu, akienda hospitali akipewa shia hamna kitu, kumbe ni mzugwa ule umefa. MTATUUA, tuoneni huruma. Ndio matupenda hivyo. Akika bwana, I love you, I need you, I miss you, I like you, hamwa sijui nini, huko akutendea mzugwa. Tunaendelea. Amwambia sasa, ili uathiri nini? Uathiri radhi zake juu ya radhi zako, yaani kwamba ili apate kukupenda fanya maneno madogo tu, maneno madogo tu. Mama huyo anamwambia mwanawe, huko ndio kufundwa sasa, huko sio mambo mengine tu. Ukifika tu pale usikubali kumpa mkono, mkono wako ukawa chini. Yatokea wewe, mkanyage kidole gumba, umkanyage. Basi watu wanaambiwa namna hiyo. Tuafika kwenye maharusi huko ugomvi kweli kweli, mke na mume, huyu anapeleka huko kongo yake, amwambia usikubali. Kuna makubwa huko wewe. Kwa nini upate tabu bwana? Sasa umekuja hapa Al-Hikma hapa. Chukua vitu. Yaani wewe ukatoena sana, wewe ifanyie kazi. Alafu useme kwamba pale Al-Hikma wanatufundisha uongo wale mashekhe pale. Labda wewe ni mgonjwa tu na mambo yako. Amwambia fakuni lahu amatan yakul laki abdan. Mwanangu, ili mume umkamate, kuwa kwa mumeo kama kijakazi, na yeye atakuwa kwako kama mtumwa. Leo yapwa, leo ni ikiwa mbwai na iwe mbwai. Ukimwaga ugali, mimi namwaga mboga. Utamkamata mume? Sio utakapokwenda kumfanyia mambo ya ajabu. Maana uchawi, anayesimamia uchawi ni shetani. Unamtumia mtoto mwenzako shetani, la muumiza tu, la mnyonya tu. Kila akitaka kufanya hivi amezuiwa na shetani. Jamani, jamani. Alafu mimi nampenda yule mume wangu. Mtu anayekuletea chakula, anahangaika mtu wa watu na mabodaboda, anakosa kusogongwa na magari, anagombeshwa na mabosi huko nini, anakule, bado unamfanyia hivi jamani? Mna huruma kweli jamani? Hao wanaofanya hivi kweli wana huruma kweli na watoto wenzao? Kama tadinu tudanu, kama unavyomfanyia mtoto wa mwenzako na mtoto wako atakuja kufanyia, hatokupatiliza hata kidogo. Hiyo ni hapa hapa, wala tufiki mbali. Na kwa Mungu kuna habari kubwa sana, kwa sababu unaofanya ni ushirikina. Walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Hii washindwa mambo mazuri bwana, wazazi wanatoa. Kuni lahu amatan, kuwa kwa mumeo kama kijakazi. Maana yake nini? Maana yake nini? Hewallah, hewallah, si utumwa. Mume wangu sijui mke wangu, mume wangu, mke wangu mkate kucha. Haya wallah, mkata kucha. Saa nyingine hujaambiwa wenda wewe mwenyewe. Mume wangu ni nani umeona? Wewe jifanye kama hamnazo, kumbe mzima guu. Jifanye mpumbavu lakini sio mpumbavu. Wakubali basi hao watoto wa leo. Ndio hivyo kufundishwa dini. Mtoto ambaye ni ardhi yenye rutuba ndo haya anaingia, anabembelezwa na mama yake, ambaye kuni lahu, kuwa mwanangu kwa mumeo kama vile kijakazi. Yani kuwa kwa mumeo kama vile house girl, na mumeo atakuwa kwako kama house boy. Hiyo ni hakika. Wa hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan. Wema kwa wema tu. Maneno ameanza mama, anamwambia mwanae, lakini mmeona mazingira aliyofanya, Kamvuta, kamweka hapa, maneno mazuri, mama machozi yanamtoka, fahamu mchezo mwanao wa kumzaa bwana. Ulikuwa naye ndo anaondoka. Mimi dume zima mimi nani wewe mama. Yalinitoka machozi shekhe. Nakaa nafikiria, namwambia bamko, ukifika tu kama saa 8 za usiku nipigie simu kwamba tumefika salama, maana kichukuliwa kipande cha ini langu, usingizi sina, yani nafumba macho tu mpaka napigiwa simu, tumefika salama, alhamdulillah. Mama Moto umeingia kwenye shule labda Dar es Salaam, mabweni yameungua. Mtoto yuko Iringa anasoma shule ya Iringa, lakini anapiga simu na ameona kabisa kwamba Dar es Salaam, lakini anapiga simu, Sauda, haya huko kwenu vipi huko? Hako ni ile mafungamano ya. Alafu unamwacha kwenye harusi anakwenda hivi bwana, kumsomeshi dini mtoto anaenda kuungua, wewe unamlinda na moto huu hapa. Unataka ajenge nyumba za matofali, unashindwa kumjengea mtoto nyumba ya dhahabu, matofali ya dhahabu, shuka za hariri unamjengea hapa nani, kitu ambacho atakiacha. Kina mama tuwapende watoto wetu, tufikirie bado sana. Namfanyia mwanangu mustakbali, mustakbali huo, mustakbali feki, mustakbali ambao anakufa, mustakbali wa kesho milele. Naam, tunajazia haya maneno. Huyu ni mama wa kwanza. Mama mwingine anamwambia mwanawe, innaki tufariqina baitak, mwanangu waondoka nyumba yako leo hii, waondoka kwenu, ila rajulin lam taarifihi, wenda kwa mtu usiyemjua, wa karini lam taalifihi, wenda kwa rafiki ambaye hujamzoea. Fakuni lahu ardha yakun laki samaan, kuwa kwa mumeo kama vile ardhi, mumeo atakuwa kwako kama vile mbingu. Ya salam, ya salam. Usia huo leo, usia ukifika umkamate, usifanye mchezo bwana. Jambo la kwanza ukifika mwambie akupe hela ya biashara na kile kiwanja kuandikie wewe. Wewe mwanamke una nini wewe, umerogwa? Kisa sisi ndo tuanza kufa mbele, mbona watu wekea watu kufa mbele? Mungu kashaeka, sisi ndo tunautangulia. Mna haraka gani? Mwalimu Nyerere kafa, kabaki Maria Nyerere. Mzee Mwinyi kafa, wamebaki kina mama. Mkapa kafa, kabaki nani? Magufuli kaondoka, kabaki. Yaani mifano hiyo. Muhammad kaondoka, kaacha nani wake. Sisi ndio tunaotangulia. Mna haraka gani mwatumaliza mapema jamani? Kuwafundisha na watoto kabisa, baba yako yule sijui hivi. Jamani, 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 jamani. Mbona sisi tuwapenda sana? Mbona nyinyi mko hivyo? Na watoto wanafundisha. Ukiangalia kuna watu wanaozungumza kwenye mitandao, wallahi jamani, kweni makini na wake zenu. Wake na mara nyingi wanawake ndio wanaofundisha watoto wawachukie nani baba zao. Wallahi wa billahi wa tallahi, tunayaona. Baba anamwambia mtoto wake, mama yako, mama yenu jamani, kama nitakufa mama ungalamba baba yenu mtu mbaya kanifanya hivi jamani, nyinyi wanawake nyinyi, jamani, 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 msiniache nikapiga makelele mimi hapa. Basi hamtupendi kiasi hicho, tungali hai mwafundisha watoto wetu wasitunani. Kuna mtu namficha, maana watoto wake ni marafiki zangu, watoto wao ni marafiki zangu, tumekaa wote. Dunia hii. Wazazi wao walikuwa hai, basi watoto wakapata nafasi wote, wakaenda nje kusoma wote. Mama ikawa anaanza kuleta vituko, sijui nini, kwanza ulioa bila kuniambia, sijui. Yule mume akamwangalia yule mzee maneno anaambia na wale watoto, wale watoto wanaambia kasheshe kwa nyumbani. Mume akamwangalia yule mke akamsikiliza, wewe unajidanganya, sikupi talaka ngo, wataka tuachane ili vitu kutoka Saudia vije kwako, kwangu vikija vishakwisha tena vile, sikuachi ngo, nitemee mate, nitukane, wewe fanya fanya, nipige mawe, talaka haitoki, labda si uachwe na nani, lakini sikuachi ngo, vikija tu vile wote hapa, maana akija wote utafika hapa nyumbani, na hapa kwangu huwezi kuona utakwenda wapi, na sija kuacha nyinyi kina mama nyinyi. Lakini angalia, alikuwa na haraka bure, mzee kashakufa, mzee kashakufa, kabaki yeye tu. Waambieni watoto wetu watupende. Mimi nahangaika barabarani, tena angalia, nahangaika barabarani kwa ajili, sio kwa ajili ya watoto, kwanza kwa ajili yako ule vizuri, alafu na watoto, alafu wewe ndio watoto wangu nawabadilisha wanichukie. Na hapa kisa cha mwisho tuendelee, tumalizie. Mimi na ndugu zangu, lakini wale ndugu zangu waliritadi. Mzee alitadi yule.
Wale watu, mzee huyu alikuwa anaumwa, walikwenda wakauza nyumba yake bila kujua, mke na watoto, mke na watoto walikwenda. Mzee mwenyewe kafanya kazi mpaka amestaafu, kajenga nyumba yake, hata kama ni ya udongo nini, imeuzwa, mwenyewe hakuambiwa, yuko hai anaumwa. Wakaja kwa mtoto wake mdogo, lakini mtu mzima tayari, ananiambia walipokuja hapa sema, bwana, hela hizi tumeuza nyumba. Yule mtoto sasa, wakati sasa yuko kwake anakaa na yeye, yuko chumbani huko. Mmemwambia mwenyewe? Hatujamwambia. Sikilizeni mama, we ni mama, we si dada, sitaki laana ya mzee. Sitaki hizo hela, sitaki kabisa, kaeni nazo wenyewe. Yaani mwenyewe kafanya kazi tokea ni kijana, nyumba yake mnaiuza bila mwenyewe kumwambia, alafu hela mimi sitaki. Na mama, sisemi kama mna roho mbaya, baadhi yenu na wale ambao hawako huko, msifanye hivyo. Warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Naam, fakuni lahu ardha, kuwa kwa mumeo kama ardhi, mumeo atakuwa kama mbingu. Yani ardhi inapokea mvua inaotesha nini? Yote haya anazungumzia kwamba mtii mumeo, msikilize mumeo, kaa na mumeo vizuri, mvumilie mumeo, na yeye atakufanyia unachotaka. Usiwe na haraka. Haraka ya nini? Wataka upande leo uvune leo, hakuna hiyo. Watu wanaanza nasari, wanakwenda mpaka si wanakuja primary, wanakwenda sekondari, wanakwenda form 6, form 5, si nini, mpaka chuo, mpaka unasomea unapata kazi. Una haraka gani? Haraka haraka haina baraka. Ndio utakapomuua mwenzako mapema, alafu amekufa hujajuta baadaye. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ya nini? Alafu amwambia wakuni lahu mihadan yakul laki imada, kuwa kwa mumeo kama vile tandiko, yani kama vile ardhi tandiko vile, mumeo atakuwa nguzo. Yote haya anamuhimiza akae na mumewe vizuri. Alafu anamwambia tena wakuni lahu amatan, kama alivyosema yule, yakul laki abdan. Wanataka leo iweke hapo talaka, wataka ni hivyo, wanawake leo. Na yote haya dini tu, ni dini tu, hakuna chingine. Mtu angejua umuhimu wa mume asingewaza nini mume huwa jannatuki wa naruki, ndio pepo yako na ndiyo moto wako. Mume, Mtume anaomba ruksa na mwanamke, baba yake anaumwa, mumewe hayupo, aambia mimi siwezi kumpa ruksa mke wa mtu aende akafanya jambo wakati mumewe hayupo. Hawa wa leo kaomba ruksa mara ya kwanza, mara ya pili, kamtuma mtu mara mpaka kamwambia Mtume, babangu amekufa. Aambia bado niko pale pale mimi. Kila mnavyojifanya una huruma, unajua wamshinda Muhammad Rasulullah. Lakini anamwambia anajua huyu mtoto wa kike anaumia, lakini hapa kuna kitu kikubwa zaidi kuliko haya. Mpaka anarudi mume nini, habari zinakuja, anaambiwa Mtume kwamba yule baba amesamehewa dhambi zake kwa sababu ya huyu mtoto wa kike tu kumtii mume wake. Sasa kufanya hivi na kwenda kumzika upate hizo dhambi, kumpenda ni wapi? Ni kutulia akasamehewa kama hivyo dhambi, au ni kwenda kumzika ukaonekane na watu kwamba hata yule Masawe amekuja, dada yake Masawe Tahia amena amekuja na nini na kule kuna nini? Huyu amuone. Kipi? Nataka jibu, siendelee. Bora ni kipi? Semeni sasa. Madam Tahia, bora nini? Huko ndo kumpenda sasa. Lakini yote yanapatikana kutokana na watu hawajasoma dini maskini. Nendeni kwenye madaris za kina mama, someni jamani. Walimu wapo, someni. Hata wewe weka hata kwa wiki, hata mara, hata masaa mawili, hata lisali moja inatosha. Leo napata hiki haba na haba hujaza kibaba. Usikae hivi hivi, huwezi ukajua mambo hivi hivi tu. Naam. Sasa baada ya kuyasema haya, hii kama ilikuwa ni rasharasha tu, kama maji ya mkono tu.
Sasa ndio amwambia sasa, hapa ndio penyewe sasa. Amwambia hivi, mwanangu, na kila sehemu anaanza na mwanangu, kipenzi changu. Anamwambia chukua kutoka kwangu mimi mambo 10. Chukua kutoka kwangu mimi mambo 10. Anasema yatakuwa kwako ni ukumbusho na akiba huko unakokwenda. Sio kumnunulia mavitu vingi tu, sijui mauti pote darzeni sijui ngapi 10, sijui mangu. Akifika hata kuyavaa hayavai kwa mumewe, avaa siku ya harusi mumewe hata. Jamani, shehe azivaliwi mpaka siku ya harusi. Sokoni wanja watiwa sokoni, akapunguziwe nyama bei au aongezewe kilo, inakuwa kilo moja. Maana ukienda wewe nyama so, mbona nyama chache na wewe? Na basi ndio hiyo kilo moja hiyo. Lakini akina wanawake kilo moja inakuwa kama kilo moja na nusu. Kapiga wanja, akifika pale akimwangalia muuza nyama, muuza nyama atetemeka mwenyewe, kilo ngapi? Ui, hatari. Sio wote. Usichukie mama, wewe siye. Ni hao huko. Hapa hawapo, hapa ndani hao. Ni wale kule. Wale hapa hawapo. Hawapo wote safi. Naam. Chukua haya. Itakuwa ni akiba kwako na kumbukumbu. La kwanza sasa, kama waandika andika sasa. La kwanza, as-suhbatu bil qanaa. As-suhbatu bil qanaa. Kaa na mumeo kwa kukinai. Kaa na mumeo kwa kukinai. Nyi Waswahili, ninaposema kukinai mnajua nini alqanaa? Kile unachokipata ridhika nacho. Warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Ridhika na kile alichokugaia Allah, utakuwa wewe ni tajiri ya watu. Usiwe mroho, usiwe na tamaa ya wenzako. Mwenzako ana sofa si nini na wewe wataka. Angalia hali ya mumeo. Mumeo anakupenda lakini uwezo Allah hajampa. Vumilia. Wale pia walivumilia. Kuna wengine wameoana walikuwa wanalala chini, wakaja wakapata godoro, walikuwa wanalala kwenye mswala, wakapata godoro, wakapata kitanda, leo wana masofa. Una haraka ya nini we mtoto? Ishi na mumeo vizuri, usimkere, mwache atafute. Utapata na wewe. Mwenye kutafuta hupata. Kama umekosa riziki anaitoa nani? Ni Allah. Kwa hiyo ridhia, kinai. Maneno mazito anapewa mtoto wa kike. Watoto wengi leo hawakinai na wanavurugwa wakikaa kwenye vibaraza. Mimi mume wangu kanunulia hiki. Ana uwezo mumeo. Mume wangu mwenyewe hana uwezo, naridhika. Analeta dagaa, hasa nyumba za kupanga. Majiko yamepangana. Yamenikuta haya mimi. Hapa papikwa biriani, hapa papikwa nyama, hapa papikwa sijui kitu gani. Kwangu mimi kwa pikwa dagaa, tena lile wanataja dagaa usungu, la nuka la tu harufu jikoni pameharibika bana. Hapanukii, panuka na dagaa langu mimi. Mpaka mke akimbia jikoni, anambia mke wangu kapike. Dar es Salaam hii hii nimeishi. Wallahi amenikuta. Mke wangu asema siwezi, nitapigana na watu. Naambia njoo upige huko. Yote sio wewe ni mimi, na sio mimi ni Allah. Tukipika wali watapiga makofi. Leo wali leo. Leo almasi siku mwanangu ni ugali, ugali. Ugali ngogwe. Wakija wale washikaji wale ndio watu wanachanga changa kupata samaki na kununua. Lakini kibaki mwenyewe ngogwe tupu au kijipande cha niacheni. Lakini mwana wa kike yule mpaka leo naye. Wallahi Mwenyezi Mungu semi sana, naacha tu. Alafu sisi ndio wenda wamuolea wake watatu. Mtume hakumuolea Khadija mpaka amekufa alivyokuwa akimpenda. Isiwe ni sababu mkenda mkawazuia waume wasioe. Maana watu waacheni maustadhi waongeze. Lakini kuongeza sio lazima. Si lazima. Wakaa vipi na mumeo mpaka akaongeza?
Wakaa vipi na mumeo mpaka haongezi na kuachia mwenyewe? Pana siri kubwa hapo. Kuna kujisahau. Usijisahau. Wengine akishaolewa mwingine ndo akumbuka kama kumbe ilikuwa atakiwa alishwe, atakiwa visigiliwe visuguliwe, atakiwa akanguliwe mba, ndo akumbuka. Wapi tena? Mba wa kuanguliwa kule. Yesu uliuacha bwana. Hata ukimkwangua haoni raha. Naumia bwana, nataka kutoka. Lakini kule hata na kidonda, kitanda kipita kwenye kidonda, hata ile kusema isi asemi, raha tu. As-suhbatu bil kanaa namba moja. Kinai, usimsumbue mumeo. Kinai na anachopata mumeo uwezo. La yukallifu Allahu nafsan illa au illa ma ataha. Anataka ule nyama ya ngamia, lakini Mwenyezi Mungu utamfanya wewe, utampeleka spidi mpaka ende akaibe, anakuja kuletea haramu. Wakati wake wa maswahaba kule ilikuwa waume zao wakitoka wanawasindikiza na watoto mpaka mlangoni, ambia mume wangu tuletee chakula cha halali, mume wangu chonde chonde tuletee halali. Tunaweza kuvumilia njaa mume wangu, lakini kuvumilia moto hatuwezi, tuletee halali. Lakini leo hata umletee haramu, bora ataka chipsi ni chipsi, uibe ufanyeje, bora yale chipsi tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hata kutolewa utolewi. Watu walikuwa na watoto wao, watu sio Waislamu, Wajapani wanawatoa waume zao mpaka barabarani, anapanda gari. Wewe usimtoe mpaka barabarani, hapa hapa mlangoni, umuombee na dua, umpe na samu mume wangu, basi usije ukapokea rushwa baba. Twaweza kuvumilia njaa, lakini kuvumilia moto, lakini subutu. Wewe si nini zako pata hela, wewe tafuta hela tu, yani vyovyote itakavyokuja, hata kama ni haramu nakula. Waume wapewa nasaha pia wakitoka, jamani, nenda taratibu, bado nakupenda mume wangu, usije ukagongwa kubure huko, si nenda salama. Unamuaga pale, unarudi ndani, hujui umwachia Mungu, pengine umemwaga ndio amekwenda huko, ndo salama alaikum, anakuja watu wapigia simu, mumeo amepata ajali amefariki. Hukumuaga kisirani, umemudhi, ametoka. Muombee dua akitoka. Mara ya mwisho kumwombea dua akitoka mumeo lini? Msinijibu, bali lisanu ala nafsi basira. Tuko kitandani amelala, kumume atoka, anatoka, tutaonana ukirudi, ajinyosha kitandani. Saa nyingine akirudi pia mkuta amelala. Mambo itafanywa na mfanyakazi, ndio atakayepokea, ndio atakaye paka pasi nguo anazijua mfanyakazi. Wala nasubutu kusema wewe huna haya, hata haya huna, eti umefundwa. Ndio yale sasa, kufundwa gani? Maneno yalikuwa hayaingii kwa sababu ilikuwa ni ardhi ambayo sio yenye rutuba, ardhi kame yote uliyoambiwa, na najua wallahi makungwi wanayasema haya, lakini kwa sababu jitoto alina dini, kusomeshwa dini haelewi, anakwenda kufuata maneno ya mtandaoni huko. Yaani mtandao ndio mwalimu wake, ndio kungwi wake, ndio kila kitu, si maneno ya mama yake, si maneno ya bibi yake, si maneno ya alo wake, si haya. Ya kwanza. Ya pili, walmuasharatu bihusni sam'i wa taa, kinai. Alafu kaa na mumeo vizuri. Kaa na mumeo vizuri vipi? Msikilize na umtii. Haya ni maneno anaambiwa mtoto wa kike, sio mambo mengine wanayoambiwa huko. Kamsikilize mumeo, kamtii mumeo. Waliopita kina mama wote, kila ukisoma wakina mama haya hawayakosi. Kamsikilize mumeo, kamtii mumeo, ndio utakuwa umekaa naye vizuri. Shosti yangu leo ana harusi, mmesoma naye, usende mke wangu, usende. Hiyo itakuwa ni nongwa kwa mtoto wa kike. Yaani shosti ni bora kuliko huyu. Wengine wanajaribiwa tu na aangaliwe vipi. Kashesha atakuja mume amerudi, mke amenuna, hata mume ataka kumpiga busu pia anashindwa, uso umeharibika kama shetani amekosa damu. Kisa ameambiwa asiende kwenye harusi ya shosti. Jitathmini. Mtu anapiga simu na shosti, mume anakuja atakumpokea mpokei, aongea na shosti tu. Ni mwanamke wa kweli tuambia shoga Shemeji yako ashafika. Wana wengine akwambia shemeji na shemeji nini bwana, mwambie mpumbavu nini. Lakini wale wallahi yuko radhi amridhishe shosti, lakini amkere mumewe. Wallahi billahi, twayaona na twayajua. Anampokea mumewe na mkono wa kushoto, simu anaongea na shosti, mimi nakutia teke. Shetani mmoja wewe. Maana shetani ndio anatumia mkono wa kushoto, ila kwa dharura. Anampokea mumewe kwa mkono hii, huko anaongea na shosti. Wapo. Bali insanu ala nafsihi basir, yanakera shosti nini? Na ukiachwa wallahi ndio wa kwanza kusema silikuwa naringa na mume kaachwa leo yuko mtaani na sisi. Yule yule moyo wa mtu msitu, hujui anayekupenda ni nani, asiyekupenda ni nani. Kikulacho kinguoni mwako, unamchekea meno yote unamuonyesha. Ahbib habibaka hauna ma asa an yakuna aduwaka yawma ma wa abghidh habibaka hauna ma asa an yakuna. Mpende rafiki yako kidogo tu, iza akaja akawa adui yako, na mchukie adui yako kidogo tu, iza akaja akawa rafiki yako. Haipo hiyo, haipo hiyo. Wewe muonyeshe kila kitu shosti, muonyeshe tu siri zote unazipeleka kwa shosti, mpaka za ndani. Siku hizi hana nguvu za kiume yule. Wallahi wote wanaongea, watu mashosti wote wanajua kwamba mume hana nguvu za kiume. Si utafute mtu pembeni tu. Tuna nani, tunamwagwa huko kwenye nani na wake zetu huko. He. Unapita mtaani watu he, wajulibwa wachibwa uzoe, kwa Kiswahili cha Tanga kile, wajulibwa wachibwa, yani wajuliwa wachiwa uzoe tu. Usifikiri aambiwa nani, ni wewe. Namwambia yeye kama simwambii yeye, wanawake mna tabu nyeti. Namwambia yeye kama simwambii yeye. Ubuyu mume unamsema siri za mume, unajiadhirisha mwenyewe. Siri ya mumeo ni siri yako, ni wewe. Ndio maana mwanaume akitembea akionekana mchafu, mwanaume haonekani mchafu, mchafu ni mke, ndio ameshindwa kumweka usafi mumewe. Soksi anazokuja nazo wiki nzima ni hizo hizo, mke hana muda na kwa sababu mke ni mchafu. Kwa hiyo shati la mumeo likionekana chafu huko, sio kama ni, wala iseme hata kama ni mchafu, pambana ili awe msafi, lakini inaonekana mwanamke ameshindwa yule kumnani mumewe. Ndio maana haya mambo ya ndoa, ndio maana kukaekwa usia. Kuna mambo mazito huko ndani. Ukienda hivi hivi utakwenda kufanya mabalaa. Utanyang'anywa mume siku mbili. Alafu asema kitu gani unachokosa kwangu? Watu hawasemi. Saa nyingine mtu kumwambia mkewe anaona ataona vipi? Mimi nimeletewa barua na dada mmoja kaniletea barua, anambia Alia, hebu isome baba nani. Bwana, imeandikwa wewe hujui kupika, chakula chako sikipendi. Na kweli hajui kupika kweli. Hajui kupika kweli. Hujui kupika, acha mimi niende kale kwa mantilia. Na ile wako chakula chako kiwe ni kibaya, mtu ende kwa mwanamke mapishi babu. Sio shungi ndefu, nguo za milioni 5 nini, kupika hujui. Mwanamke mapishi. Jubilatil qulub wala hubbi man ahsana ilaiha. Mioyo yapenda mambo mazuri babu. Kama mumeo ni Mchaga, jua kupika mtori. Hujui kupika mtori, mfuate Mchaga. Dada, nataka unifundishe mtori. Siku anakuja surprise, anakuja pale, wewe ni mdengereko Mzaramu, mke anakutana, mzee anakutana na mtori. Anakula mtori, lazima atakuuliza, nani kakufundisha kupika mtori baba? Wallahi atakuletea sijui kitu gani, vile ambavyo ulikuwa wavitaka utanunulia siku hiyo. Umempeleka kwao. Lakini umeng'ang'ana na mapishi ya kwenu tu. Mimi natoka Mkuranga, mimi natoka sijui wapi, Mzaramu mmoja wewe. Wewe umeolewa na Mchaga. Siwasemi jamani, tunaongea tu. Msimkacha kuja mkisema baba Kiruwasha anatoa muhadhara, mkacha kuja anatusema hapana. Jamani, nazungumza ukweli. Mimi ni mtu wa Tanga.
Ukinipikia vyakula vya kitangatanga. Amkumsikia yule mzee yule alikuwa akizungumza mwezi wa Ramadhani kuhusu futari, yule babu yule. Futari kuna magimbi ya nyama hapa siku leo futari mtu ina basi nikatoa aibu za watu bure. Tuko wengi hapa. Asema wal muasharatu bihusni samwi wa ya pili, ukae na mumeo vizuri, umsikilize na umtii. La tatu, wataahudu limauki ainahu watafaqud liwadhi anfi. Chunga sana, patiliza sana sehemu ya jicho lake. Jicho lake patiliza, kwako wewe linaangalia nini, linaona kitu gani, na pua yake. Jicho linatakiwa kila linapopiga, mtoto anaambiwa na mamake, mumeo kila anapokuangalia, jicho lake linapokuangalia, uko sop sop, uko vizuri. Na pua yake kila inapopita hapanuki, pananukia. Haya maneno mazito anaambiwa mtoto na mama yake. Akiona kitu uchafu atasikia kinyaa, akisikia kinyaa na wewe pia atakuona kinyaa. Ah, kumbe uko hivi. Akisikia kwanuka popote pale, ah, kumbe anuka chafu. Chunga sana. Lakini utasikia ngine, hawa mafuta kunukia ameleta. Usafi sio mafuta, mtu sikudanganya. Usafi sio mafuta. Mtajua usafi nini huko mbele. Kuna watu wajipamba na mayudi lakini ni wachafu. Uchafu sio uturi bwana. Nani usafi? Sio uturi. Ya tatu. Ya nne. Yani hapa watu wazungumza kwamba jicho alitakiwi liangalie sehemu ikawa ni mbaya, wala pua isipate harufu mbaya. Alafu akaja tena la tano na la sita, anasema walkuhlu ahsanul husn walma'u atyabu tib almafqud. Wanja. Wanja, wanja. Lakini wanja mwalimu watiwa watu wakienda harusini. Wanja watiwa mwalimu watu wakienda sokoni. Wanja watiwa mwalimu watu wakienda kwenye vikoba. Wanja watiwa mwalimu watu wakwenda kwenye sijui nini. Lakini nyumbani hautiwi wanja wakati mume amepumzika, ni Jumapili, ni nini ile ni. Hakuna cha Jumapili, kila siku kupata fursa. Kwani ukipika na wanja hapo jikoni ni haramu? Ni jibuni Madam Tahia. Kupika na wanja ni haramu? Kufagia umetia wanja ni haramu? Kuosha vyombo umetia wanja ni haramu? Mwajipangia vipi? Ukienda sehemu fulani ndio uwe na wanja. Ukienda sehemu wewe vipi? Bora tu usionyeshe mapambo yako, wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna, wasionyeshe mapambo yao ila. Sasa wanja leo watiwa waonyesha watu wala sio vitu vyao. Wanja umetiwa. Tia wanja, unaosha vyombo, akija ukimwangalia una wanja. Nyinyi hamjui huu wanja huu mpaka huyu mwanamke ameutaja hapa. Wanja una mambo. Lakini haya madude yenu majipsamu hayana lolote. Mtu alikuwa na sura nzuri akiyaeka yale utaona sura kama kobe mtu. Majipsamu. Unasahau. Mimi kuna shule moja alikuwa anafundisha watoto siku ile ya graduation. Nilipishana mimi na mwanafunzi wangu namna hii. Akacheka kweli kweli. Babie. Nani? Mimi naambia, eh? Ndio wewe. Sura imebadilika. Sura imebadilika. Kuna mtu nimemwona kwenye mtandao, ndugu yangu, ni juzi tu nilikuwa na Sheikh Muharram. Naambia unajua huyu? Simjui. Naambia huyu ni fulani huyu. Fulani jina sili hapa. Alafu angalia hawa watu waliokuwa chini, huyu si fulani huyu. Si huyu si fulani. Huyu mtoto. Mtoto wa shehe huyu, angalia gypsum. Na wengine wajua kuzitia vibaya bwana. Sheikh usoe mke wa gypsum. Nakwambia mashehe wake wa gypsum wao. Shauri yenu. Maana hata gypsum akija kiona ile gypsum, ya Allah, balaa. Mmepewa vitu vya kujipamba. Alafu bwana, haya. Jamani, muhadhara ukiwa wangu njooni jamani. Ndio nilivyo. Ndivyo nilivyo, msikimbie. Msinikimbie jamani. Kwa hiyo wanja na huo wanja pia, hizo saluni mnazokwenda angalieni pia saluni za kutia wanja. Kuna saluni hazijui kutia wanja.
Au kuna watu hawajui kutia wanja. Jiwanja mtu kama apigwa ngoma shetani ya kupungwa limemwagwa hapo, wallahi mtu akaa kama vi ha, wanja gani? Wanja mwezi 9. Umeelewa? Wanja mwezi 9. Mmenielewa hapo? Mnaujua mwezi 9? 29 kesho Idi. Yeah, ako kametoka dakika ngapi kesho kale kawanja kale wewe, lakini jiwanja limetapakaa kama watakupandisha vibwengo vya kwenu vya Kizaramo. Wanja gani? Mapaka kila kitu, gypsum, uma na kuna nini jamani. Na uzuri yani madubasha yakipitiliza mtu unatisha. Kila kitu ni kati na kati. Kila kitu kati na kati. Kuna wengine akae hivi hivi asitie wanja asifanyeje, ni mzuri kuliko akiweka yale madubasha yale. Wallahi anatisha yani. Kuna watu, kuna msichana mmoja swala pia tumekaa kavaa nguo ya blue, kati ya lipstick ya blue, umu kati ya sijui vidue vya blue, yani kila kitu blue. Yani tulicheka mpaka yeye mwenyewe alicheka pia. Wala yeye angalia alafu akawa acheka, ashajua yule ambaye amefanya kufanya kumechisha, amemechisha ambiwa. Na ambaye na mwendo atembea ule mwendo mwaujua ule mwendo ule. Ngejaribu lakini ndio hivyo nimekaa hapa mwendo wenu watu wa kimisi eti ule mtu arukaruka kama apigwa bakora hivi ambao wa kimisi. Ndio mwendo ule. Amuone watoto wanavyotembea barabarani, mwana mkao mkono unataka kukatika mwanangu. Mwana yumba huko nini bwana, eti mtu wa kimisi, mtu arukaruka kama kapandisha jini bwana. Eti mwendo wa kimisi. Ndio misi ule. Misi ni wewe hapo ndani bwana. Miss Bite, Miss Manzil. Jengine, wataahudu liwakti taamihi walhuduu anhu inda manamihi. Patiliza sana, yani kama vile ni ahadi kwamba ikifika time fulani tu mume wangu anataka kula. Amewahi hakuwahi, ile taimu yake ya kula chakula kiwe tayari. Chunga sana, usijifanye uko bizi na mambo yako. Kulikuwa sijui vipi hivi. Chunga sana wakati wa chakula wa mumeo, alafu chunga sana wakati wa kulala mumeo. Kitanda kiwe tayari, sio anataka kulala, sijui kuna mtoto umemlaza kule, mara amekojoa, mara amemwaga biskuti, sijui hakujatandikwa. Hivi vitu chunga, usivione ni vidogo, vinaathiri wanaume. Njaa inaumiza. Mtu akitaka kulala kitanda hakijatandikwa hapa, ndio utamwona mume amelala tu kwenye jamvi akoroma pale watoto. Alafu mtu akilala hana stara, lolote linaweza na watoto wako pale, sababu ni wewe. Lakini nitakalale tayari, mume wangu tayari, na Yasmini juu zimewekwa kule. Yasmini chanua, mpenzi utaniua. Leo hazipo. Leo watu ni biashara tu, matunda tu, watu pale. Yasmini ilivyokuwa nzuri inachanua jioni, ule wakati wa mambo. Yasmini inachanua asubuhi, inachanua asubuhi, jioni Mungu kawaletea wanawake Yasmini. Jioni unasikia Yasmini inanukia namna ile ile, Yasmini ile yawekwa kichwani ile, ikamwagwa kitandani ile, ikadungwa ile na mengineyo. Leo hamzitaki Yasmini. Mna mambo mengine ya ajabu kabisa pale, harufu pua inataka iende tu pale, harufu nzuri. Waridi ukiliweka hapa huwezi ukafanya, ukiliweka hapa wakapo kasizia. Mimi kuna msikiti mmoja wakati niko Saudia nilikwenda ile nikwenda kwenda kusujudi ile, Allahu Akbar. Hizi tasbih ni ngapi? Si tatu. Subhanallah bihamdihi, nilizipiga kama 13 hivi. Kila nikitaka kunyanyuka siwezi, yani panukia ajabu. Lakini hebu weka wasujudi pano kama vya kuku, Allah subhanahu Allahu Akbar. Nukia, akija karibu asogea karibu. Sio amshika kufanya hivi. Subiri kwanza, subiri. Ashindwe kuambia hebu nenda kaoge kwanza. Hawa wana tabu hawa. Haya. Chakula wakati wa kulala. Njaa inaumiza. Mtu ataka kulala usingizi una shida. Kwa hiyo vitu wewe uwe. Naam. Alafu asema wala tafshi lahu sirran wala ta'si lahu amran.
Usimvujishie siri zake, usimtolee siri zake, wala usiasi amri yake. Almuhimu amekuamrisha kitu ambacho kinaendana na dini. Akikuamrisha ambacho hakiendani na dini, kataa. Sawa jamani? Na kuna mama mwingine, nimechukua chukua vineno hivyo kina mama mwingine amwambia mwanawe, la talhafi fayaklak, usiwe king'ang'anizi atakuchukia. Maana yake nini? Yani umetaka kitu kwake, basi nunulie, basi nipe ile biashara, basi nipe ile biashara, nitakupa. Ukifanya nipe basi utanipa lini? Kila akiingia utanunulia lini? Huyu mama anamwambia mwanae fayaklak, atakuchukia. Na kweli, kwanza mwanadamu hapendi kuombwa. Kwa hiyo simng'ang'anie, wewe ushamwambia tulia. Kama unamwambia unamfanyia mambo mazuri, huchukui muda. Lakini mambo mazuri umfanyii, alafu utanunulia nini? Utasema hivyo mpaka mwisho itakuwa ni sababu ya talaka. Wamwambia mtu mpaka afikiria, nikija nyumbani tutaambiwa mbona hukunipa hela ya biashara. Yaani anafikiria pale nyumbani naanza sijui niingie na mlango wa uani, lakini najua hata nikiingia kitandani yule mwanamke asipokuwa na hapo hapo kitandani atajia kule, pole mume wangu, habari zako. Sasa ile biashara vipi ile hela? Fayaklak, atakuchukia. Chukua hiyo. Sasa kama ulikuwa afanya hivi, hebu punguza kwanza. Punguza, utachukiwa. Pengine ile kimya ile kwamba asemi nini, kumbe atafuta mke mwingine. Bwana, mke ana tamaa sana, mama ataka, yani ataka kile kiwanja nimwandikishie. Kwa sababu ushaniandikishia ile hati, ile hati tena. Washikaji wa mwanangu, huyo akufai, atakuwa atakuwekea hata sumu. Achana nayo. Na akiangalia kweli, mume aingia hapigwa hata busu, hapi hata karibu, hafunguli vifungu, hapi hata juisi, hata maji ya kunywa. Mume wangu basi chakula kipo hata ya kwanza kwamba sasa ndio utaandikisha lini? Alafu ambia wala tabaadi anhu fayansak. Hapa usiwe mbali na mumeo atakusahau. Wengi washasauliwa na mume zao, anaye lakini moyo ushamsahau. Usiwe mbali na mumeo, ndugu yangu, mwanangu, anamwambia mwanawe, usiwe mbali na mumeo atakusahau. Ish maana hadhihi al-ibara? Maana yake nini? Kuwa karibu na mumeo. Kuwa karibu, kuwa karibu sio ile kukaa naye umemganda hivi, unamfanyia mambo mazuri, akikuhitajia upo. Sasa wale wanaokwenda huko China na kama miezi 6, kama ni wake wawili, wewe ambaye huna biashara lakini ukifanya hivi uko hapa hapa, wallahi wewe utakuwa na mapenzi makubwa. Yule atapendewa hela tu, atapendewa hela tu, lakini wallahi Mungu anaona katika moyo wa huyu mume huyu ambaye kutwa anakuhudumia. Hii ina athari kubwa sana kwa mtu ambaye ndio takrima hizo, ndio kila kitu hizo. Wewe mwache huyo afanye biashara zake. Wewe wa pili ambaye wewe dili na mume tu, mara mba umeukuna, mara umemsugua huko, mara umefanya hivi, yeye nafanya, akija ajira hivyo vitu vyote, kamnulia mume viatu 10, kamnulia nini, wallahi hatakuweza wewe. Wewe ndio uko kwenye moyo, mapenzi ya dhati yako kwako. Usiwe mbali, atakusahau. Kuwa naye karibu. Alafu anamaliza anamwambia indana mink fataqarrabi minhu, akikusogelea na wewe msogelee. Mke wangu basi leo usiende huko kwenye biashara, mimi niko nyumbani. Amesema wewe, leo ndio nani, ndio tuna kile kikao. Jamani, mume akusogelea wewe wamkimbia. Ndio Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu akienda kwa Mungu hivi kama kawaida, Mungu anakuja haraka haraka. Mwanadamu akienda haraka kwa Mungu, Mungu anatroti. Akienda mbio kwa Mungu ndo anakuja zaidi. Yaani ile kile ukimfuata Mungu hivi, na yeye Mungu anakufuata. Lakini wewe ukimfuata labda unaenda taratibu, Mungu anakuja haraka haraka. Na wewe nawe mumeo akikusogelea, si wataka mume akupende? Anayekusogelea anakupenda.
Katika alama za kupendwa na mtu ni kwamba ukikaa tu naye huyo hapo, yaani mpaka waona kero, ile si kero, ndio raha. Katika alama za utakaojua mumeo akupenda au akupendi ni ile ukimsogelea, wasogea kwanza bwana, na kazi bwana hapa ni kila ukisogea bwana mimi na kazi baadaye bwana, hiyo ni alama kwamba mumeo akupenda. Wallahi wa billahi, anayekupenda ukimsogelea naye anakusogelea. Chukua hiyo. Wewe ukimwona mtu kila ukimsogelea yeye ni hivi tu, ana kazi, yuko na laptop sijui nini. Kuna wengine bwana ana kazi, wamsogelea na kusogelea, kaa hapa. Laptop anaweza kaeka juu ya kifua chako anapiga, na wewe mwenyewe unajisikia raha. Indana mik, akikusogelea na wewe. Kuna ule msemo sema jifanyeje, ujifanyeje ile. Kuna kujikomba komba, Kujikomba komba na kujifanyaje, yuko msemo mwingine. Hii sasa wewe wataka ujikombe kombe kwa nani? Wataka umsogelee nani? Mume aja na wewe njoo, nikija nawe njoo, lakini aja wewe. Kwa hiyo akikusogelea namsogelea. Usia ni mrefu sana, kuna mambo mengi sana. Mimi nadhani leo tutosheke na haya insha Allah, ila nimeleta hii kwa sababu kuna mambo nataka tuyajue na nimeyazungumza, nadhani kuna vitu mmevitambua. Je, sisi na hawa wenzetu tuko sawa? Hawa wenzetu waliopita na saha zao walivyokuwa wakizitoa, na sisi ndio tunatoa namna hii? Na hawa watoto wetu tunawapa nasaha wako vizuri, kwamba hata kama ungeacha kumpa nasaha kusingekuwa na wasiwasi. Tumewaweka katika mazingira gani? Hawa mabinti zetu tunawataka kuwapa nasaha, tumewaweka kwenye mazingira gani? Tumewasomesha dini? Mtoto wako juzu ya ama ameimaliza na tafsiri anaijua, mabadi ulfiqhia kasoma, Taalimu lbanati kasoma. Alafu huu wasia, yale mambo tunawapa siku ya harusi, ule ni kama nasaha tu, lakini anatakiwa awe na elimu, elimu ambayo hii aliyosema Mtume, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, mpate mwanamke mwenye dini, usipompata mikono imeshika mchanga, ukula huu na hasara juu. Ana dini na mume naye ana dini. Kwanza mtoto afundishwe dini, alafu ndio zinakuja nasaha. Akiwa na dini, amesoma, ameielewa, anafanyia kazi yale, ukimpa nasaha ni kama vile unapanda kitu mmea kwenye ardhi yenye rutuba, lakini ikiwa huku hana, amejaa hayo mambo mengine, unapanda mmea kwenye, kashaingia kwenye mitandao sana, ya kwake ni yale ya mtandaoni, haya mengine wewe mwenyewe pia wajua kwamba nafanya tu basi, niambie nimempa nani. Ushampoteza mwanao. Baadaye kule akimkuta ndo anasema huyu mamangu yote kataka baba na mama. Mwenyezi Mungu. Kuna mwanamke mmoja huko Saudia. Wajua Saudia awanis ni wengi sana. Watoto ambao hawajaolewa ni wengi sana. Na sababu sio kama vipi, kwa mahari ghali, mashekhe wamesema sana mahari ghali mno. Lakini pia mtoto kama anafanya kazi, baba ule mshahara anachukua yeye. Sasa akiolewa au mshahara unakwenda kwa mume. Kuna mtoto, kuna bwana mmoja tueleza, alikaa hivyo kila kija mume baba anaingiza huko. Kila kija mpaka kuna siku ile binti akawa anaumwa. Anaumwa, amekaribia kufa, kama vile alijua atakufa. Akamwambia baba, nashukuru umenisomesha, umenilea babangu, nimekuwa mpaka leo. Lakini baba, Mungu akulaani kwa kuninyima mume. Mtoto anakata roho. Habari hizo. Ya nini ujiombewe dua mbaya na mtoto wako kwa kuto kumfundisha? Wewe waona mtoto kama hajui kupika kuna salama huko. Ana kazi nzuri, dokta, napata hela. Lakini huko nyumbani huko kwa mumewe huko, kila anayekaa namba nakaa kwa sababu ya hela tu zile, lakini hajui kupika. Mapenzi pia hajui, kauli nzuri hana. Mtoto akiangalia aona sio mimi, huyu ni mama, hakuniweka chini, alinihimiza tu, soma uwe dokta, udokta ndio unatakiwa, ni muhimu mno. Lakini na haya nayo mbona unayasahau? Unamwachia nani haya? Ataambiwa na nani? Usipomfundisha wewe atafundishwa na dunia. Dunia imfundishi mtu vizuri. Ndio ile ambayo asiyefunzwa na wazazi, dunia inafundisha vizuri.
Tumefaidika nini katika usia huu? Ndio swali langu, mnaweza kuchangia. Tumefaidika nini katika usia huu? Sina la zaidi. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, muyafanyie kazi haya inshallah, na mzidi kuja. Mkisikia kuna mashekhe wanakuja hapa, mje, msichukie hii amani tuna hiyo ndio kheri. Sheikh, mimi naishi hapo.